Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Karibuni sana kwenye channel yangu, channel yetu pendwa ambayo tunapeana habari mbalimbali especially za afya au health tips na lifestyle. First of all, I want to thank you for 200 subscribers. Hi, I'm overwhelmed. Thank you so much. Nawapenda sana sana sana. Please tuendelee kusubscribe. Kwa wale ambao wanaangalia afu hawasubscribe, please kindly do that favor for me. Subscribe and like the video. Asanteni sana na nawapenda sana guys, my beautiful subscribers. Asanteni. So, kama kawaida, I'm not disappointing you. It's back to back videos. Today nimewaletea another information, very productive information about dawa zipi ambazo mama mjamzito hapaswi kutumia. So, leo tutaongelea dawa ambazo mama mjamzito hatakiwi kabisa kutumia unless otherwise they may be prescribed by the doctor. So, mama mjamzito, ushauri wa bure kwanza, usitumie dawa yoyote ile kabla haujapewa ushauri na daktari. Maana baadhi ya dawa huwa sio nzuri kwa afya ya mtoto aliyoko tumboni, zinaweza zikaleta matatizo. Kuna baadhi ya dawa mama ukimeza zinaweza zikamletea mtoto baadaye shida, akazaliwa maybe na abnormality yoyote au akazaliwa na disorder. Ko jitahidi sana kufuata ushauri wa daktari pale ambapo wewe unajihisi ni mgonjwa, usimeze tu dawa. Fuata ushauri wa daktari, amekwambia tumia dawa ipi, tumia. Acha dawa hii, acha. Anakuwa anakwambia hivyo kwa sababu ana maana yake na anaelewa nini kinaweza kumpata mtoto aliyoko tumboni. So without further ado, I'll be mentioning the drugs. Nitataja dawa ambazo ni known, ambazo watu wengi wanazifahamu na ambazo ni rahisi kupatikana katika pharmacy ambazo zipo around our areas. Kwa guys, nitaanza na dawa ambayo inapatikana sana sana kwa wingi na inatumiwa na watu wengi. Nitaanza na dawa ya kwanza ambayo mama mjamzito hatakiwi kutumia bila ushauri wa daktari. Tutaanza na metronidazole almaarufu kama Flagyl. Hii dawa wengi wanaita Flagyl na baadhi ya watu wanajua kama inaitwa Metro. Kwa hii dawa sio rafiki kabisa kwa mama mjamzito kwa sababu hii inaingilia na mfumo wa utengenezaji wa viungo vya mtoto. So mara nyingi kwenye first trimester, ambacho ni kipindi cha miezi mitatu ya mwanzo, mama mjamzito kuwa makini sana na dawa ipi unatumia, kwa sababu miezi mitatu ya mwanzo ndipo organ za mtoto wako aliyoko tumboni zinakuwa zinatengenezwa. Kwa hiyo utakapokosea na kutumia dawa ambayo hujashauriwa, unaweza ukashangaa baadaye naniliu organ fulani ku be formed vizuri ikatengenezwa nusu. Badala ya kiungo fulani kuandaliwa vizuri kikatengenezwa nusu kutokana na dawa ambazo umemeza zimeenda kuinterfere ule utengenezaji wa organ za mtoto. Kwa metronidazole haitakiwi uitumie kwa miezi hiyo mitatu ya mwanzo, hata baadaye mpaka hapo utakapojifungua. Dawa ya pili ni gentamicin. Hii gentamicin ni dawa ambayo mara nyingi inatibu magonjwa ya mfumo wa mkojo, na mara nyingi dawa hii sio rafiki pia kwa mama mjamzito kwa sababu inakuwa ina interfere na nerves zinazohusika na mambo ya kusikia kwenye masikio. Kwa hiyo utakapotumia dawa hii kipindi kile cha miezi mitatu ya mwanzo, unaweza kumsababishia mtoto wako kuzaliwa akiwa kiziwi, yani akiwa na matatizo ya usikivu. Ina interfere kwenye mambo ya auditory nerves. Na dawa ya tatu ni doxycycline almaarufu kama Dox. Watu wengi wanaita Dox, Dox, Dox. Hii nayo pia inatumika mara nyingi kwenye kutibu magonjwa hayo ya mkojo na ipo kwenye kundi la antibiotics, inakuwa inatibu hivyo. Kwa na yenyewe pia sio nzuri sana na sio rafiki kwa mama mjamzito kuitumia, kwa sababu yenyewe hii unavyoitumia katika kile kipindi cha miezi mitatu nimevyokuambia, inakuwa miezi mitatu ni ya utengenezaji wa organ za mtoto, inaweza kupelekea mtoto wako akazaliwa na viungo pungufu au akazaliwa na viungo vilivyozidi. So please be careful what you take in. Na dawa nyingine ni misoprostol. Hii watu wengi wanaita miso na wengi wanajua kabisa sio nzuri kwa mama mjamzito. Mama mjamzito, hii dawa usiitumie kabisa kabisa kabisa, kwa sababu dawa hii inaenda kulegeza zile au kufanya mlango ule wa uzazi unaregea, ambacho kitu kinaweza kapelekea mimba kutoka. Kwa hiyo sio nzuri, japokuwa huwa watu wanaitumia, sio nzuri kabisa kwa mama mjamzito, inapelekea miscarriage au abortion. So mama mjamzito, do not use it. Dawa nyingine ambayo mama mjamzito hatakiwi kutumia ni ciprofloxacin au Ciplo, watu wanaita Ciplo. Hii ni dawa ambayo pia hutumika mara nyingi kwa ajili ya homa ya matumbo au typhoid na magonjwa kama UTI. Dawa hii pia sio nzuri kwa sababu inaharibu sana sana mtoto na kusababisha kuzaliwa akiwa na ulemavu hasa wa miguu. Kwa be careful, unaweza kushangaa mtoto anazaliwa na miguu ile iliyojikunja sana, so matege, kuna ile inakuwaga inaitwa nini nini foot sijui. Kwa so vizuri kuitumia unless, not unless, yani don't use it kwa kifupi. Na dawa nyingine inayokuwa sio rafiki kipindi cha ujauzito ni aspirin. Hii kabisa haitakiwi kabisa kutumika kipindi chochote cha ujauzito, do not use it. Sio rafiki sana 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 kwa mama mjamzito. Na pia dawa nyingine ni Praziquantel. Hii dawa mara nyingi ni huko kanda ya ziwa kwa wale wanaolima sana, wale wenye majaruba au wale wanaotumia sana maji yaliyotuama. Kwa huwa kuna ugonjwa unaitwa schistosomiasis au kichocho, ndo dawa hii huwa inatibu kichocho. Kwa mama unapokuwa mjamzito usijaribu kuitumia hii dawa. Hii dawa sio nzuri kwa mama mjamzito kabisa, kwa sababu inaingilia pia mfumo wa ukuaji wa mtoto aliyoko tumboni. Dawa nyingine ambayo sio nzuri kwa mama mjamzito ni dawa hii hapa, inatumika kwenye kutibu acne au chunusi. Hii dawa sio nzuri kabisa kwa sababu yenyewe inapelekea mtoto kuzaliwa akiwa na mgongo wazi, wanaita mgongo wazi. Mtoto anazaliwa na tundu mgongoni huku kwenye uti wa mgongo. Hii inaitwa isotretinoin. Hii dawa sio nzuri, almaarufu kama Acneton. Inaitwa sana Acneton. Ni dawa kweli huwa ni nzuri kwa acne, lakini kama wewe ni mama unajiandaa kwa ajili ya kushika ujauzito usiitumie kabisa. Na most of time wanasema kama una mpango wa kushika mimba ndani ya miezi 6 usije ukaitumia. Kwa 6 months kabla ya kushika ujauzito usije ukaitumia hii Acneton, sio nzuri. Huwa ina uwezo wa kustay kwenye breast system kwa muda mrefu ambao wana predict ni 6 months. Kwa do not use it. Nyingine dawa ambayo sio nzuri kwa mama mjamzito ni Arthrotec. Hii Arthrotec inakuwa ni combination ya diclofenac na misoprostol. Kwa haushauriwi kabisa kuitumia kwa sababu kama mwanzo nilivyosema inaweza kusababisha abortion au kuzaa mtoto aliyoko premature au sometimes akazaliwa na abnormalities au defects zozote kwa mtoto. Na pia dawa ya mwisho ambayo mama mjamzito hatakiwi kutumia ni Rheumatrex. Hii mara nyingi ni dawa ambayo inatumika sana sana kwenye kutibu magonjwa yale ya arthritis ya mifupa mifupa. Kwa mama mjamzito unapokuwa na shida yoyote ya mifupa usije ukanunua, au maungio especially. Maungio yanauma nini nini, miguu inauma, mifupa inauma, do not use any medication ambayo hujaambiwa na daktari. Hii Rheumatrex usije ukaitumia. So guys, I hope mmeenjoy na I hope mmeelewa. Please and please do not use any kind of medication without being prescribed by a doctor. Fata ushauri wa daktari, muone daktari unaumwa nini, akupe dawa sahihi kwa condition ulionayo au kwa trimester uliopo. Ewe mama mjamzito, I'm kindly reminding you, usije ukameza dawa ikaja ikakuharibia ujauzito wako ukabaki unasikitika. That's all for today guys. Thank you for tuning in. Do not miss the next video ambayo itakuwa ni vitu muhimu vya kuzingatia kabla ya kushika ujauzito ili upate mtoto mwenye afya njema na mwenye akili nyingi. Do not miss it. Thank you for watching. Kindly subscribe. I love you. Bye.